Mwanariadha mashuhuri wa mbio za masafa marefu Kelvin Kiptum kwa shilingi milioni 5 baada ya kushamiri kwenye mbio za Chicago Marathon alikovunja rekodi ya dunia iliyoandikishwa na Eliud Kipchoge mwaka 2019. Waziri wa michezo Ababu Namwamba aliandaa tamasha la kusherehekea kubobea kwa Kiptum kwenye mkahawa wa Weston hapa jijini Nairobi. Baada ya kutua kwake nchini, Kiptum alirejea nchini Jumanne mchana na kupokelewa kishujaa pamoja na familia yake na wanariadha tajika, miongoni mwao wakiwa Samson Cheruiyot, Mary Kagongo. Kiptum akiandikisha rekodi ya kuwa mwanariadha wa kwanza katika historia kuwahakikishia mbio za masafa marefu nchini kwa muda wa saa 2 na sekunde 35.
For me now, I'm going to take a break, rest a little bit, talk with my management on how I will race in the coming next 2024. That's my plan for now. My plans to go maybe under 2:00. I've not yet think about of that, but maybe to run faster than my PB. Yeah. For Olympics, if I get chance for the, I will represent my country, of course. Yeah.